Okay, ni siku nyingine tena mtazamaji wa SNS tumekutana hapa na of course kila siku tunakuwa na wageni mbalimbali. Ila leo tupata bahati ya kutembelewa na miongoni kati ya wataalamu ambao kiukweli jamii imekuwa inategemea msaada mkubwa kutoka kwake. Huyu si mwingine ni Dr. JJ Mwaka kutoka 4Plan International. Dokta, karibu sana.
Nashukuru sana, asante.
Ni mara ya kwanza kabisa upo na sisi hapa.
Naam, ni kweli.
Ni wakati mzuri na of course sikutegemea kama pengine utakuja.
Sina sababu yoyote ya kutokuja ninapoitwa.
Okay. Nikupongeze sana kwa kazi yako nzuri, jamii imekuwa inapata msaada mkubwa kutoka kwako na of course umesaidia watu wengi sana. Unaona watu tuna maradhi, lakini kupitia msaada wako na wataalamu wako ambao pengine wamefanya kazi, jamii inakuwa inapona.
Nashukuru.
Hongera sana kwa hilo.
Asante sana.
Okay. Umeanza, nimefuatilia kidogo nikafahamu kwamba umeanza kutibu ukiwa na umri wa miaka 15, 16.
Naam.
Kipindi cha zamani sana, na ulikuwa ni kijana mdogo wakati unasoma. Maswali yamekuwa ni mengi. Ujuzi huo kwa wakati huo na umri mdogo ambao ulikuwa nao uliupataga wapi?
Okay, nashukuru sana. Swali zuri. Sikutegemea kama maswali yako yataanzia huko mbali hivyo. Yes, lakini mimi nilizaliwa kwenye familia ya waganga.
Okay.
Kwa maana ya kwamba sisi kule kwetu familia zinatambulika kwa namna tatu. Kuna familia za wasomi, mimi sikutoka kwenye familia ya wasomi.
Okay.
Kuna familia za wachawi, kuna familia za waganga.
Okay.
Sasa mimi nilibahatika kuzaliwa kwenye familia ya waganga. Sasa ukizaliwa huko unajikuta tu automatically babu anakutuma kalete hiki. Kaja mgonjwa, nenda nyuma ya nyumba kachume ule mti, kalete majani yake.
Yeah.
Kwa hiyo unakuwa hivyo, una miaka 5, 7, 10 tayari unajikuta unafanya hizo kazi.
Okay.
Kwa hiyo nilikuwa kwenye familia ya waganga wa tiba za asili. Babu yangu mimi ni mganga mkubwa sana, alifariki.
Okay.
Baba yangu ni mganga, kaka zangu wengi ni waganga, wajomba zangu ni waganga. Yani familia, kazi ya tiba na hasa tiba ya kutumia mimea ya asili imo ndani ya familia yangu.
Kwa hiyo ulirithi baada ya kuona ya okay.
Nilijifunza kutoka kwa wazee, yes. Tuseme sio kurithi, kujifunza, yes, kusoma kwao kwa namna hiyo, naam.
Kujifunza. Okay. Safi sana, ndio maana pia mpaka leo umekuwa vizuri katika sekta hiyo. Nikupongeze sana.
Inawezekana.
Au sio?
Naam.
Mwaka 2001 ulisajili kampuni yako ya kwanza ambayo iliitwa Star Computers.
Star Computers.
Yeah. Tungependa kufahamu imeishia wapi?
Aise, unanipa maswali marefu mno. Ile kampuni haikufanya kazi muda mrefu. Changamoto zilikuwa nyingi sana kipindi kile. Walioshika industry ya kompyuta walikuwa wengi ni Wahindi. Kwa hiyo Mswahili kupata ile pesa ya kuinvest vya kutosha hadi uaminiwe na watu kukupatia kazi ilikuwa ni ngumu kidogo. Nakumbuka nilifanya kazi ya kutembea na vipeperushi kwa miguu miaka hiyo 2001. Nilitengeneza brochures kwenye kibegi changu, natembea kwenye kila stationery nawapelekea kwamba jamani, mimi ni computer technician na kampuni yangu inaitwa hivi, lakini haikuweza kufanya vizuri sana kwa sababu ya mtaji, lakini pia kueleweka sana.
Okay.
Nafikiri 2002 mwanzoni ilikufa, nikaenda kufanya vitu vingine.
Okay, ulifungua kampuni ya kompyuta.
Yes.
Ulisomea IT?
Yes, nilikuwa na diploma ya IT.
Aha, kumbe ulianzia kwenye IT kabla ya tiba.
Yeah, mimi nilianza na IT. Tiba nilianza nikiwa mdogo na sikuiona kama ni sehemu, yani ni profession ambayo itakuja kuifanyia kazi kwenye maisha.
Okay. Okay.
Yani kitu ambacho kilikuwepo tu kwenye familia nikakijua, kwa hiyo mimi nilikuwa nakichukulia kama leisure tu. Yani wala sikuwahi kufikiri kwamba itakuwa ndio kazi yangu hasa mambo ya tiba.
Okay. Okay.
Kwa hiyo nilikuwa na fight vitu vingine, nikasoma IT, nikafanya kazi za IT, nikaajiriwa. Nimeajiriwa kwenye makampuni mawili tofauti tofauti, nikafungua kampuni yangu, ikashindwa, nikaajiriwa tena, nikawa mwalimu wa kufundisha kompyuta. Kwa hiyo ilikuwa hivyo, lakini baadaye sana njia zikabadilika, tukaenda katika njia tofauti.
Okay. Okay. Dr. Mwaka ni kijana ambaye anapambana sana na tumeona ukisaidia vijana kwenye soka kama Nondo Cup, kwenye filamu niliona umecheza filamu moja inaitwa Pasuko la Moyo kama daktari, lakini pia katika muziki kuna wakati ulifanya kazi na Diamond Platnumz. Kwa hiyo umekuwa ukisupport sana sanaa. Tungependa kujua hizi harakati bado unafanya au tayari umeshaacha?
Nashukuru sana. Mimi kuna vitu viwili napenda. Napenda sanaa. Kwa hiyo nadhani nitasapoti sanaa mpaka siku nitakayokufa. Lakini pili, nimekuwa katika mazingira ya upambanaji. Kwa hiyo napenda kuona vijana wakipambana. Kwa hiyo kuwasapoti vijana wakipambana kwenye chochote, mradi kiwe ni cha halali, nafikiri nitafanya hivyo mpaka siku nitakayokufa, sababu ninafanya huku nikisikia furaha.
Okay. Okay.
Umekuwa ni kijana ambaye au ni mtu ambaye unapambana sana na historia yako umehaso sana. Kuna wakati nyuma kidogo ulicheza kwenye kikundi cha sanaa kinaitwa Splendid kule Ilala. Hii ilikuwaje kwa wakati ule?
Labda niseme kwamba nimefurahi sana. Unajua, unapofanyiwa interview na mtu ambaye anavijua vitu vingi, inaonyesha how professional he is.
Okay.
Kweli niliwahi kuwa msanii, niliwahi kuigiza na Splendid Ilala kwa teacher marehemu miaka hiyo.
Okay. Kipindi hicho.
Na wakati huo nilikuwa nacheza karate na mwalimu wangu alikuwa anaitwa Migomba. Na pia nikawa mwigizaji na kina Chekibudi miaka hiyo zamani, ilikuwa ndio hiyo miaka 2000 na kitu. Ni kweli kwamba napenda sanaa. Na back then nimewahi kuwa nacheza sarakasi, nimewahi kuwa nachezea moto, nimewahi kuwa nachezea nafanya mazingaombwe. Vitu vyote hivyo ni vitu ambavyo nilipitia pitia huko kwenye hizo hustling za kimaisha.
Ulikuwa na plans za kuwa star? Maana unajua kama mtu anapitia kwenye sanaa labda muziki, kuigiza, malengo yake ni kuwa maarufu lakini pia kupiga hela. Ulikuwa na malengo ya kuwa star, pengine kila kona tukufahamu JJ Mwaka ni nani?
Hapana, kipindi hicho sikuwa hata najua ustaa ni nini. Lakini ninachokumbuka nikiwa mdogo bado darasa la 4, ilikuwa tayari katika michezo ya sarakasi nilikuwa tayari ni star, kwa maana ya kwamba kikundi chetu kilikuwa kikisafiri kwenda baadhi ya mikoa kufanya maonesho. Mimi nilikuwa ni mtoto mdogo ambaye ndo nacheza zile ngazi za mwisho za kumalizia. Kama watapangana watu watatu wanne, mimi ndo watano. Kama itakuwa sehemu wanarushwa sarakasi, mimi ndo ninayerushwa. Kwa hiyo ilikuwa kikundi kikisafiri, kama mimi sijaruhusiwa kwenda, kikundi kinapwaya, mambo hayaendi. Kwa hiyo that time ni ya umri wangu na nilikuwa nayafanya tayari, nilikuwa kwa level zile, nilikuwa tayari ni star. Lakini sikuwa najua ustar ni nini. Nimekuja kujua ustar baada ya kuwa tayari nimeanza kuingia kwenye maisha ya utu uzima.
Yeah.
Lakini kiukweli sidhani kama napenda sana kuwa star, ila labda napenda sana kugusa maisha ya watu.
Okay. Safi. Kuna story moja nadhani watu wengi hawaijui kabisa, yani hata wateja wako, hata Watanzania wengi story hii hawaijui. Kuna wakati miaka ya nyuma kidogo uliwahi kusafiri kutoka Kigoma kwa treni na ulikuwa hauna nauli. Ulikuwa unakwenda Urambo kununua ndizi kwa ajili ya biashara. Hebu kidogo tupe hii story, na ulikuwa hauna nauli. Pengine ukashare na Watanzania.
Alhamdulillah. Very interesting. Miaka hiyo nilikuwa nafanya biashara, nimemaliza olevo tayari. Biashara niliyokuwa naifanya nilikuwa naenda kununua ndizi Urambo, ni wilaya mojawapo ya mkoa wa Tabora, kwenda kuuza mkoani Kigoma. Shida ikawa ni kwamba nauli, tunafanya biashara katika mazingira magumu sana, kwamba unatakiwa uende, lakini uwezo wa kulipia mzigo na kujilipia na wewe na kila kitu ilikuwa kidogo hali hairuhusu. Kwa sasa mimi ambacho nilichokifanya ilikuwa kwa mara ya kwanza kabisa naingia kwenye train, mimi nilichofanya nilimwambia kijana ambaye naye ni mzoefu kwenye train kwamba naomba unionyeshe coach. Coach ni yule mlinzi wa behewa, kwamba nionyeshe yule coach ili niongee naye kwamba sina tiketi na pesa yangu haitoshi. Sasa badala ya kunipeleka kwa yule coach akaniambia sawa, twende ukunifuate. Kumbe na yeye alikuwa anafanya kazi kipindi hicho anaita anamanda vaku, yani kumanda vaku maana yake ni kusafiri bila kulipa. Kwa sasa yeye badala ya kunipeleka kwa yule coach ili nilipe pesa kidogo pungufu yani ile nilionayo, yeye alichokifanya akaniambia nifuate. Mimi sijui namfuata wapi, lakini ndo namfuata sasa. Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba treni ilivyoondoka mimi namfuata yeye, kumbe anamkwepa yule TT anayekagua tiketi.
Okay.
Kwa hiyo wakati anapomkwepa ananiambia njoo, na mimi inabidi namfuata tu. Sasa kilichotokea, tumeenda, kawaida yake ilikuwa kumbe TT anavyokuja anaenda paka mwisho ambako treni itafika kituoni, halafu mnashuka mnarudi huku alipoanzia TT ili asiwaone.
Okay.
Sasa sijui ilikuwa ni mistake au ilikuwaje, tulikwenda hadi mwisho wa train, wakati huo TT anakuja na kituoni hatujafika. So what happened, ikalazimika sasa tukaenda kufungua mlango wa lile behewa la mwisho, halafu tukaufunga, tukawa katikati ya behewa na ile engine pale kwenye maunganishio pale.
Kiunganisho kile.
Tumesubiri pale ili lengo la yule kijana ni kwamba treni ifike kituoni tushuke, afu tukimbie kurudi kule nyuma ambako TT ameshakagua tayari.
Yeah.
Kilichotokea ni kwamba kwa sababu yule mbio ya treni na hizo heka heka, kumuuliza yule kijana, kumhoji, na mimi nashindwa, mimi ndio mnamfuatisha tu. Kwa tulijificha pale, wakati tunaona kabisa kwenye kile kioo TT yuko pale anakagua wale watu wa pale. Baada ya kumaliza akafungua milango ya vyooni, kwa sababu wengine walikuwa wanajificha vyooni. Milango ya vyooni vikakaguliwa, watu walikuwa wamejificha kule wakatolewa. Kwa kilichokuwa kinafuata ni kuja kufungua mlango ule wa mahala tulipo sisi. Kwa ujasiri mkubwa sana nakumbuka yule kijana alichokifanya, alitembea pembezoni mwa ile engine, akaenda kwenye engine kwa pembeni. Kawaida zile engine za treni huku pembeni kuna sehemu ambazo huwa wanasimama mafundi. Kwa hiyo akaenda upande ule, halafu ananiambia njoo. Sasa ananiambia njoo, na mimi nikiangalia TT akifungua mlango ataniona, na pale nikionekana ni bonge la kesi.
Mm. Yeah.
Kwa mimi nikamfuata. Kwa nakumbuka tulisafiri pembezoni mwa engine ya train inakwenda kwa kasi kali sana ya ajabu, hali ya kuwa tunajificha yule TT asituone. Na bahati nzuri akafungua ule mlango, hakutuona, akafunga mlango, akaondoka. Lakini wakati huo wote tumebaki tumejificha pale, kulikuwa na incident moja ambayo huwa si sahau. Huwa si sahau. Kule mbele wale walio kwenye engine, wanao drive engine, walikuwa wanakula miwa kipindi hicho.
Mm. Okay.
Yaani kile kijiji tulichotoka panaitwa Kazura Mimba, walikuwa wamenunua miwa.
Mm.
Sasa wanatafuna ile miwa, halafu wakisha unajua ile maganda wanayatema dirishani.
Mm. Yeah.
Sasa nyie mliokaa pembeni pale, kwa sababu engine inakwenda kwa spidi, ile maganda ya miwa yanakuja kuwapiga nyie usoni.
Mm.
Kwa hiyo tunakaa hivi, maganda yanakuja usoni pap, maganda yanakuja usoni pap.
Okay.
Kwa hiyo sasa huna la kufanya kwa sababu ndio uko pale. Mbaya zaidi sasa, walivyomaliza kule ile miwa wakaanza kunawa, kwa wanasukutua mdomo. Kwa hiyo wanasukutua afu wanatema maji nje pwa. Sasa wakitema, kwa sababu treni inakwenda mbio, yale maji yanakuja straight tulipokaa sisi. Kwa hiyo tukatemea mate maji.
Do.
Ndio maana sasa hii incident huwa sisahau.
I say.
Basi walivyomaliza tukafika karibia na kituo, tukarudi kwenye ile maunganisho ya engine na behewa. Treni ikaenda hadi sehemu ikasimama kwenye kituo, tukashuka, tukarudi hadi kule tulipokuwa.
Do.
Tukaendelea kumkwepa kwepa TT hadi tulipofika Urambo. Tumefika pale, yule kijana, nipe hela. Sasa wewe na mimi tulikuwa tunajificha wote. Sasa how comes mimi nikupe hela? Lakini sasa kwa sababu alikuwa kidogo mkubwa ananizidi, nikawa sina hila. Alafu pia nikasema, lakini kanisaidia, maana nimefika.
Yeah.
Nikachukua hela kidogo nilikuwa nisikumbuki shilingi ngapi, nikampa. Lakini baada ya hapo nikawa mwenyeji sasa. Kwa hiyo nikawa hata mimi nikiwa sina nauli naweza nikajua nitakimbilia wapi, nitapita wapi, hivyo.
Mm. Ukawa fundi. Da, watu wana story sana. Nadhani watu wengi walikuwa hawajui hili, na ukiona mtu amefanikiwa kumbe kuna hatua kubwa ambayo kapitia.
Hii watu wengi hawaijui. Of course.
Okay. Dokta, kwa nini uliamua kuwekeza muda mwingi kwenye afya za binadamu?
Kwanza niliona fursa, lakini pili niliona changamoto.
Mm. Mm.
Vilipokutana nikaona nisimame hapo.
Mm.
Nikiwa bado shuleni nilikuwa napenda lile somo la reproductive system.
Yeah.
Nawaelekeza watu. Mimi nakumbuka mamangu mzazi niliwahi kuwa namcholea kalenda ile ya kujua siku za hatari ni zipi, siku za salama ni zipi, miaka hiyo.
Yeah. Yeah. Mm.
Sasa wakati naendelea kukua nikisoma mambo yangu ya IT, nikaenda India, nikaona kwamba kule kuna kitu wanakiita Ayurveda. Ni tiba za asili ya Kihindi na zinafundishwa chuoni, watu wanapata diploma, degree, masters. Nikaona hii ni fursa. Mimi nafanya mambo yangu ya IT, ngoja nisome na hiki. Baada ya kurudi hapa nikaona kabisa kwamba kumbe zile huduma zinahitajika. Ngoja nijaribu kufanya. Nilivyojaribu katika hatua za kwanza, nikapata safari za kwenda nchi za Kiarabu, nikaanza kufanya kazi huko, nikaona napata mkate wa kula.
Yeah.
Nikaona kumbe bora nijiendeleze. Kaendelea kujiendeleza kusoma. Nilivyorudi hapa nikafungua kliniki, nikaona napata mkate wa kula kila siku. Kwa hiyo sikuona sababu ya kutafuta kitu kingine, bali nikaona bora niendelee kuwekeza huko kwa sababu matatizo yapo na watu wanahitaji msaada, na mimi taaluma kupitia mimea ninayo, kwa nini nisifanye hicho kitu?
Okay, uliwezaje kuwashawishi watu kuamini katika tiba asili?
Swali zuri. Haikuwa rahisi. Haikuwa rahisi kabisa. Lakini nilichoweza kufanya ni kuwaaminisha kupitia matokeo. Kuna wachache ambao walishahangaika na hawana kitu mbadala, wangeambiwa chochote wangefanya. Kwa hiyo watu kama hao walikuwa ndio wateja wangu wa kwanza, waliniamini. Na mimi nilifanya kazi kwa uaminifu wa hali ya juu sana. Halafu wale ndio wakawa mashuhuda wa wenzao. Kwamba bwana, usifikiri ni utani, mimi nimekwenda na nimefaidika. Mimi mwanangu huyu namuita, anaitwa Mwaka, ni kwa sababu kiukweli kabisa nilisaidiwa na Mwaka. Kwa ile ikafanya watu wengi zaidi wakaamua kuja kutazama na kujaribu.
Na baada ya kupata matokeo chanya, wengi zaidi wakaendelea kuwa wanakuja. Mpaka leo ukienda mitaani kuna watoto wengi wanaitwa kina Mwaka.
Kina Mwaka.
Si kwa sababu ni watoto wangu, hapana, kwa sababu kama wazazi wao wanatoa shukurani, wanampa jina Mwaka kwa sababu walimpata baada ya kupatiwa msaada na mimi.
Yeah.
Kwa hiyo nadhani matokeo waliokuwa wanayapata ndio yaliyofanya wakazidi kuamini na kuzidi kuwa wengi.
Okay. Na kwa nini ulianza kutoa tiba hizi nchi za Kiarabu na sio hapa nyumbani Tanzania?
Ilitokea tu bahati, si ujanja wangu wala nini, kwamba watu wawili wa mwanzo wa kuanza kuwahudumia, mmojawapo ndugu yake alikuwa na matatizo nchini Omani, Muscat, akanifanyia mpango nikapata visa, akanikata tiketi ya ndege, nikaenda Oman, nikaanza kutibu kule. Kwa hiyo baadhi ya wagonjwa nikaanza kuwahudumia kule, nikapata safari ya kwenda Qatar, Doha, nikaenda kuhudumia watu huko, nikapata safari ya kwenda Dubai. Kwa hiyo nikajikuta connection kubwa imekuwa kule.
Okay.
Lakini baadaye nilivyokuwa nimepata muda wa kutulia sana hapa sasa, nikasema ngoja nianze kutoa huduma na hapa. Kwa bahati nzuri pia zikakubalika. Kwa sikuwa na sababu ya kuwa nasafiri sana. Ingawa nina clinic sasa hivi Oman, lakini naenda mara chache.
Okay. Sawa. Ulikuwa na malengo ya kuanzisha kiwanda kikubwa cha dawa za tiba asili hapa Tanzania.
Naam.
Umefikia wapi?
Nashukuru. Kiwanda kimefikia katika hatua za mwisho na nafikiri hadi kufikia mwezi Septemba mwaka huu tutakuwa tunakizindua, na Watanzania wategemee makubwa sana kupitia kwenye hicho kiwanda. Kwa sababu lengo si kiwanda peke yake, lengo ni kutengeneza ajira.
Okay.
Kiwanda kinahitaji malighafi. Tayari tuna mashamba ya karibia heka 150. Lengo ni kwa ajili ya kusaidia vijana walime mazao, lakini mazao ya dawa. Kwa tunachoenda kufanya ni kuwagawia vipande, kuwapatia elimu ya kulima mazao ya dawa, halafu yale mazao tutayanunua sisi wenyewe, tutayatumia kiwandani, na hivyo kiwanda kiweze kuzalisha dawa.
Safi sana, Mungu akujalie katika hilo, ufanikishe.
Amin. Amin.
Kuna wakati fulani mchekeshaji Idris Sultan alibatizwa jina na kuitwa Dr. Mwaka. Ulichukuliaje?
Nilifurahi sana. Unajua unapofanya kazi alafu kagundua kwamba watu wanaiona, inafurahisha kiukweli. Kwa sababu nakumbuka kipindi kile kwa nini walimuita Dr. Mwaka ni baada ya kuwa ilisemekana amefanikiwa kusababisha ujauzito kwa Wema Sepetu. Sasa mtu ambaye anatoa msaada kwa watu kupata ujauzito kwa misingi ya tiba ni Mwaka.
Yeah.
Kwa mimi nilisema ala, kumbe kazi yangu inaonekana, kumbe kazi yangu inajulikana. Nilifurahi sana kwa kweli.
Okay, na ilikuwa jina kubwa sana, watu walikuwa kila sehemu Dr.
Naam.
Mwaka, Dr. Mwaka. Yeah, ilikuwa kubwa sana.
Naam.
Tuzungumzie issue kidogo ya msingi. Kumekuwa na shida kubwa, yani sasa hivi si jambo geni watu kuzungumza kuhusu wanaume kukosa nguvu za kiume na wengine pia kukosa uwezo wa kuzalisha, nguvu za kiume plus uwezo wa kuzalisha. Tungependa kufahamu sababu kuu ya hili ni nini, lakini pia suluhisho. Yaani kila sehemu ukipita nguvu za kiume, dawa sio ni nini, labda dokta tugusie kidogo.
Swali zuri. Hakuna sababu moja iliyonyooka. Sababu zipo nyingi, lakini zimegawanywa katika makundi tofauti tofauti. Ziko sababu za kimwili, yani physical reasons, ambazo zinaweza kusababishwa na udhaifu tu wa maungo katika miili yetu, kama vile mwanaume anapokuwa amepungukiwa hormone, na hasa hormone ya testosterone ambayo ndio hormone ya kiume, tayari hali kama hiyo inaweza ikatokea. Lakini ziko sababu za kisaikolojia. Mtu anaweza akawa na uoga, mtu anaweza akawa na hofu, mwingine ana bad experience, labda aliwahi kutendwa. Vitu kama hivi vinaweza kufanya mwanaume akajikuta anakuwa dhaifu. Lakini kuna sababu zingine sasa ambazo tunasema ni sababu za jumuishi. Baadhi ya matibabu na baadhi ya matatizo yanaweza kupelekea mapungufu ya nguvu za kiume. Kwa mfano, mtu anapokuwa anaumwa kisukari, diabetes, inaweza kuchangia upungufu wa nguvu za kiume. Lakini kwa bahati mbaya hata matibabu ya kisukari nayo pia ni moja ya sehemu ya kuchangia matatizo ya upungufu wa nguvu za kiume. Magonjwa ya moyo na shinikizo la damu yanachangia upungufu wa nguvu za kiume, na matibabu yake bahati mbaya pia yanachangia upungufu wa nguvu za kiume. Lakini kuna sababu za kimtindo wa maisha sasa. Ulevi unachangia upungufu wa nguvu za kiume. Uvutaji wa sigara unachangia upungufu wa nguvu za kiume. Ulaji wa sukari nyingi kupita kiasi unachangia upungufu wa nguvu za kiume. Kwa hiyo yote haya utayakuta kwamba kwa mazingira tunayoishi leo kimjini mjini yanatukabili yote, kwamba hatuli vyakula bora vyenye virutubishi muhimu vinavyoweza kufanya tukawa na homoni za kiume za kutosha.
Yeah.
Lakini pili, tunakuwa na maradhi ya haraka haraka ambayo matibabu yake pia yanatuathiri. Lakini pia ile mitindo ya maisha kwa ujumla wake, leo watu wengi walevi, leo watu wengi wanavuta vitu visivyofaa, ulaji wenyewe ndio kama hivyo. Kwa hiyo sababu zipo nyingi, lakini niseme tu kubwa naweza kusema ni mtindo wa maisha.
Okay. Kwa kumalizia, kumekuwa pia na shida kwa upande wa wanawake.
Kwa mfano kuna wakati fulani mtangazaji Diva wa Clouds aliposti mtandaoni kwamba ni muda mrefu amekuwa anasumbuka kupata ujauzito, lakini imekuwa ni ngumu sana kwake kupata kitu hicho, na wakamshauri aende nje kufanya wanaita IVF.
IVF, yes.
Ya hiyo pengine inaweza ikawa ni suluhisho la shida yake, na issue iko ni gharama. Kuna wakati pia tulisikia hata mke wa Obama, mmoja kati ya watoto wake amezaa kupitia njia hiyo ya IVF. So kwa mtu kama Diva mwenye shida hii akija labda kwako pale, inawezekana labda akasaidiwa akapata ujauzito bila kutumia mbinu hiyo ya IVF.
Kwa bahati nzuri tunachofanya sisi kwanza ni kumfanyia tathmini kuona shida hasa ni nini. Kwa sababu kama ilikuwa ni kwenda kufanya IVF kwa sababu ana blockage tubes, then iko mimea ambayo inaweza kusaidia ku unblock zile tubes. Lakini kama alikuwa anakwenda kufanyiwa IVF kwa sababu nyingine, then ipo haja kwanza ya kuijua sababu ni ipi, na sisi tufanye tathmini kwa namna yetu, ndio tunaweza kutoa jibu kwamba tunaweza kumsaidia au hatuwezi kumsaidia.
Okay. Labda sasa cha mwisho kwa Watanzania, tunafahamu For Plan International mnafanya huduma mbalimbali na of course mnasaidia jamii. Una kipi cha kushare na Watanzania?
Nachoweza kuambia Watanzania ni kwamba lazima tukubali kubadili mitindo yetu ya maisha. Tule vyakula kwa kufata virutubishi vilivyomo ndani na si kufata ladha na rangi. Lakini matatizo mbalimbali ya kiafya zipo njia mbadala za kuweza kuyatatua. Kwa hiyo wasione wamekwenda hospitali 1, 2, 3, kwa bahati mbaya hawakupata ufanisi au hawakupata matibabu au matokeo waliokuwa wanayategemea, wakalala nyumbani. Hapana, zipo njia mbalimbali mbadala kutumia mimea, vyakula, matunda, virutubishi mbalimbali, ziko njia za mazoezi, ziko massages maalum, viko njia nyingi sana za kuweza kusaidia kuondoa changamoto mbalimbali. Kwa hiyo kama amejaribu njia upande mmoja, basi asivunjike moyo akadhani maisha yanaishia pale. Hebu ajaribu na upande wa pili.
Safi sana. Okay, mengi yamezungumzwa, tumeongea mengi sana hapa na dokta amefahamu kidogo kuhusu maisha yake nyuma, lakini pia tumegusia baadhi ya mitindo ya kuishi na vitu kama hivyo. Kikubwa tu ni kubaki na sisi kwa wakati mwingine hapa hapa SNS kwa taarifa nyingi zaidi, lakini pia usisahau kusubscribe ili kuwa wa kwanza kupata kila taarifa ambayo tunaiweka hapa. Baki na sisi kwa wakati mwingine.